Mambo vipi jamani? Siku yangu ya birthday tarehe 24 mwezi wa nane nazindua bendi yangu ambayo ni Voice of Captain au Captain Voice. Kitu kikubwa nimeamua kutanua mziki kidogo, nimeamua kutanua mziki, au sio bwana? Kwa sababu nimeona watu wengi, mimi ni captain, nimeona watu wengi sana wanaimbia sana kwenye ma CD. Kwa hiyo kuna vitu wanavimisi sana kutoka kwenye mziki wa kweli kwenda kwenye ma CD. Kwa hiyo point kubwa ambacho nazungumza mimi, mashabiki zangu wengi sana, generation yangu kuanzia 2005, 2006, generation yangu sasa hivi watu wa makampuni huko, watu wana watoto wana nini. Kwa kuna muda kupambana na mziki ule ambao wa Tunda Man kuanzia saa 7 usiku au saa 8 mpaka saa 11 wanashindwa kupambana nao. Kwa hiyo this nimetanua mziki wangu yani, so mchungaji sema nakula mafao, natanua mziki wangu. Kwa mziki umekuwa mkubwa kidogo. Kwa sasa hivi kuna package ya aina mbili. Kuna package ya Tunda Man kama Tunda Man na kuna package ya Tunda Man as a Captain Voice. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba wewe tu ndio unasema unataka nini, kwa sababu kuna mashow mengi ya corporate na yakosaga kwa sababu tu swala la kuimbia CD. Kwa hiyo nakuta mashabiki zangu ambao wapo kwenye makampuni wengi wanashindwa kuenjoy mziki wangu kwa sababu Tunda akija hapa anaimba nusu saa tu anaondoka. Lakini this time nimetanua mziki wangu. Kwa hiyo hata makampuni pia sasa hivi nayakaribisha kwa sababu kuna package ambayo wao wanaitaka pia. Kwa hiyo ukitaka Voice of Captain nitakuja na full band yangu ambao utapata mziki wa kweli, mziki ambao unaishi miaka yote. Kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Sisi kuna mziki tumesikia kina Marijani Rajab huko. Tuko wengine hata hatujazaliwa huko, lakini tumekutana na miziki hiyo sababu wao walikuwa live band. Mimi nakumbuka baba yangu mara ya mwisho Remmy Ongala, yuko mdogo kabisa. Remmy Ongala alinipeleka. Hadi leo yani magoma ya Remmy Ongala yani yapo katika kichwa changu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mziki wa live unaishi kuliko mziki ya kawaida.